Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Hii changes iliyofanyika, lakini niseme tu kwamba kama ambavyo ameeleza CEO, tumejiunga na Singida Big Stars kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi makubwa kwenye soka Tanzania. Singida Big Stars imefanya makubwa katika kipindi kifupi cha uhai wake, na sisi tunatambua, na Fountain Gate mnatambua kwamba tumekuwa champions kwenye youth football na women football. Ni timu pekee katika Tanzania, narudia, ni timu pekee katika Tanzania ambayo imewahi kuleta trophy la Afrika. Tukiwa na timu yetu ya shule ya sekondari ya wasichana, tulikuwa mabingwa wa Afrika kwenye shule za sekondari kwa mpira wa miguu kwenye soka la wanawake. Sikumbuki, na katika historia ya Tanzania hakuna klabu hata wale wababe waliowahi kuleta trophy hapa, trophy ya Afrika katika Tanzania. Kwa hiyo tulipokutana sisi wawili, the two giants, Singida Big Stars kwa mafanikio makubwa waliofanya, lakini Fountain Gate, tukasema tuunganishe nguvu na kuja na kitu kikubwa zaidi. Na kwa sababu Singida Big Stars imeweza kuqualify kufanya kushindana katika level za Afrika, naamini kwamba experience yetu inaweza ikatusaidia kufanya vizuri katika level hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi waliokuwepo wa Singida Big Stars ambao walikubali tukaamua kufanya kazi pamoja, na sasa tunalipeleka gurudumu la Singida Fountain Gate mbele. Lakini kabla sijaenda mbele, niwahakikishieni Singida kwanza ni ya wana Singida, itaendelea kubaki. Kwa hiyo timu yetu itaendelea kubaki Singida, lakini tunaongeza territory sasa, kwa sababu tumeshirikiana na Fountain Gate, na Fountain Gate imekuwepo Dar es Salaam, tuna shule zetu na program nyingi Dar es Salaam, tuna shule zetu na program mbalimbali Morogoro, lakini vile vile tupo Dodoma. Sasa tupo kwenye mikoa minne ya Tanzania. Kwa hiyo tumeongeza nguvu kubwa sana, na naamini tunaenda kufanya kitu kikubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio la leo kama nilivyosema ni la uzinduzi wa jezi na duka. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Vunja Bei, big brand ya Vunja Bei, ambao tumeendelea kushirikiana nao katika kuhakikishia kwamba wanatuletea jezi zenye quality kubwa, na timu kubwa inashirikiana na partners wakubwa, business partners wakubwa. Vunja Bei ni brand kubwa Tanzania. Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana nao na wameenda kutengenezea jezi za kiwango cha kimataifa, because we are going, tunaenda kushiriki mashindano ya kimataifa, lazima jezi zetu ziwe na quality ya kimataifa. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana Vunja Bei kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, na naamini kila mwana Singida, kila mtu anayejivunia Singida atahakikisha anavaa jezi ya Singida Fountain Gate. Tuko pamoja? Sasa wakazi wa Singida waliopo Singida na watu wa Singida waliopo popote Tanzania, pride yao lazima iwe Singida Fountain Gate. Mpigie simu ndugu yako, pigie simu mjomba wako, mwambie jezi zimeshatoka. Kila mwana Singida popote alipo Tanzania lazima avae jezi ya Singida. Sawa eh? Lazima tu wote tuvae jezi ya Singida. Niwashukuru kwa makubaliano haya. Kama ambavyo wamesema, mkataba huu una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 220, kwa maana milioni 120 kwa facility jezi zile ambazo zinagaiwa, lakini milioni 100 zitatokana na mauzo ya jezi. Kwa hiyo supporters, wapenzi wa Singida, tunawategemea sana kuisaidia timu yenu kuweza kufanya vizuri. Kama mnavyofahamu, tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa na tunahitaji support kubwa, facilities sana. Kwa hiyo washabiki mkiweza kutusaidia kutusupport, basi timu yetu inaweza ikafanya vizuri zaidi.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.